Teleza, oh, teleza, teleza. Familia nyingi amani hawana, kutoka kurumbana, sababu yako wewe. Teleza. Usiku wa manane unapitizana, unachofanya kwao ni unyama, hauna wewe. Teleza. Familia nyingi amani hawana, kutoka.
Dada, unajua mimi sikuelewi. Shida nini? Mbona ndani ulipiga makelele?
Dogo wangu, nimeota kiumbe cha ajabu kimenitokea. Ni kiumbe ambacho kimenichanganya sana. Yaani inaonekana kile kiumbe yani kimenichafua sana, yani nimechafuka sana, mwili wote umejaa damu kiasi kwamba yani sielewi. Unaona, yani sielewi. Hata kama ungekuwa ni wewe mdogo wangu uote ndoto kama hiyo, ungekuwa katika hali gani?
Da. Ila ni kweli dada. Lakini hiyo ni ndoto tu. Nyamaza, acha kulia.
Hapa mnavyoona wadogo zangu, yaani mpaka nimechanganyikiwa kwa sababu kuna matukio ajabu ajabu tu mimi ananijia, yaani hata sielewi.
Lecho, unamuelewa huyu kweli?
Wadogo zangu, msiende huku chini, msiende, kama mnaenda hivi mrudi tu nyumbani.
Unaota wewe itakuwa wewe.
Mnaona kabisa, yaani mnahisi labda nyinyi hapa mimi nawaigizia, lakini mimi nawaambieni ukweli, yaani ukweli kabisa wenye uhalisia. Majuzi kati hapa nilikuwa nimelala na mke wangu, lakini mke wangu mwenyewe mimi sikumuelewa, lakini ili tukio sasa ili la leo ndio too much. Yaani najikuta nimelala juu ya kaburi kweli.
Kwa hiyo umeamka asubuhi unajikuta upo juu ya kaburi.
Kweli. Yaani niko juu ya kaburi, juu ya kaburi kweli jamani. Kama mniamini basi ninyi.
Teleza, oh, teleza, teleza. Familia nyingi amani hawana, kutoka kurumbana, sababu yako wewe. Teleza, usiku wa manane unapitizana, unachofanya kwao ni unyama, hauna ya wewe. Teleza.
Jesus, umepatwa na nini?
Pastor, habari ya usiku huu?
Sio habari za usiku huu, ni mchana huu.
Mchana, sawa Pastor. Yani
Umepatwa na nini kwanza?
mimi sijielewi, yani huwezi kuamini, asubuhi nimejikuta nimelala juu ya kaburi Pastor.
Juu ya kaburi?
Ndiyo Pastor.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ndiyo Pastor.
Jesus.
Mchungaji, hata sielewi mimi.
Mke wangu, Kile kile nilichokueleza Ndio haya.
Ndio haya sasa. Ndio haya mambo.
Sasa kijana, Nisikilize vizuri, acha kupaniki.
Ndiyo Pastor. Sawa sawa.
Haya mambo sio mambo ya kawaida. Na haya hayapatikani katika ulimwengu wa kawaida. Haya yanapatikana katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kijana wangu nilikwambia uendelee kusali. Leo ibada zako zimekuwa za kusuasua sana.
Mchungaji, juu ya kaburi Pastor, sio tu juu ya kaburi tu Pastor. Na nakumbuka vizuri yani majuzi kati tu hapa Pastor. Yani kuna matukio ndani mwangu usiku yalitokea mambo ya ajabu sana. Pastor, uweze ukaamini.
Ndio.
Yani mke wangu yani alistuka kwenye usingizi, sijui naelewa Pastor. Yani akanikuta nimelala chini ya kitanda, alafu tena juu ya kitanda pia nimelala. Mchungaji, mimi sielewi jamani, mchungaji.
Mke wangu.
Size yako.
Umeshaanza maneno yako.
Sikutanii, serious.
Ngoja nione.
Baby. Nilikuwa na pochi. Sasa sielewelewi.
Ushaanza masiala yako hayo, mimi sipendi.
Tulia. Tulia mke wangu.
Hapana.
Sasa fanya hivi.
Sasa haya pochi itatoka vipi kwenye mfuko?
Nisikilize. Subiri hapo hapo mke wangu. Niwahi kabla watu hawajaikuta, sawa?
Haya sawa.
Mambo yako katika ulimwengu wa roho.
Wifi.
Recho, umepatwa na nini?
Habari kaka.
Na ni nini kinakukimbiza? Mbona hema sana?
Baba mchungaji na mama mchungaji, mimi huyu hapa nilikutana naye njiani akiwa pamoja na rafiki yake.
Njiani?
Ndiyo.
Lecho, ni nini kimekupata? Na kwa nini unahema hivyo? Eh? Ina maana kwamba wote mlikuwa kwenye matukio. Haukumbuki? Juzi si nilikwambia kwamba msitoka hapa? Eh? Na watoto vipi? Mnajua kabisa hiki kiumbe kinawafuatilia sana wasichana.
Hapana kaka, niko nimeenda kwa rafiki yangu.
Nikiwatandika lawama, nisipowatandika kaka anatuogopa. Maana yake ni nini?
Teleza, teleza, teleza. Familia nyingi amani ya wana kutoka kurumbana, sababu yako wewe. Teleza, usiku wa manane unapitizana, unachofanya kwao ni unyama, hauna ya wewe. Teleza.
Got the way.
Teleza, teleza, teleza. Familia nyingi amani ya